Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Ngoma mpya ya Diamond Platnumz inaenda kwa jina la Why ambayo imeshirikishwa na The Ben kutokea pale Rwanda. Tunaona ni bonge moja la ngoma ambalo linaonekana kuwa na uzito wake. Sasa tunaambiwa kwamba ngoma hii ni mahususi kwa yule mtu ambaye unampenda, na tunaona hata kwenye mistari ya nyimbo hii tunaona jinsi ambavyo Diamond pamoja na The Ben au sio, ni kwamba wameweza kufanya chemistry ambayo watu wengi walikuwa hawajaielewa kidogo, au sio? Sasa tunaona kwenye mistari hii inaonekana kabisa kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Sasa tunaona ukianza kabisa katika hii ngoma tunaona anasema I will boda boda, I will boda boda, everywhere you want me to go I wora wora, au sio? Give you some good love, manake popote unapotaka mimi nifike nitafika. Sasa tunarudi sasa kwa Diamond. Ni kwamba Diamond baada ya kuachana na Tanasha akaenda kwa Zari, tunaona ni kama kuna mambo ambayo yameweza kutokea. Ni kwamba Tanasha ni kama ameapa kutorudiana tena na Simba kwa sababu ya jinsi ambavyo Diamond ameonekana kutojali na kutokea kila kitu ambacho kinamhusu yeye, ikiwemo hata matumizi ya mtoto inaonekana kuwa ni ngumu kabisa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Diamond anatamani sasa hivi hata kutumia usafiri wowote kwenda kumfuata Tanasha, na tunakumbuka last year aliweza kutumia private jet kumfuata Tanasha. Mstari mwingine anasema would you really stay, tell me, is my love gonna be enough till the end of time, what you really scared of, au sio? Sasa hapa anasema kwamba hivi ni kweli utakaa na mimi? Je, upendo wangu unatosha mpaka mwisho wa dunia? Au sio? Kwa ni ujumbe wa mapenzi ambao ametumiwa Tanasha. Mstari mwingine akaandika tell me why baby, tell me why I love you. Niambie kwa nini, au sio? Sasa ulipokuja wakati wa Diamond kuimba akaandika oh at I call you sweet sweet wine, pretty pretty fine, nyonda ubimo baby I love you, au sio? Kwa hiyo akaendelea na kuandika na kwako sisikii hasilani vya wanafiki hawa shuwaini wanaotaka kubomoa wajinga wapumbavu. Kwa hiyo manake kuna watu ambao wanataka kubomoa mapenzi yake pamoja na Tanasha, au sio? Ndio maana anasema kwamba kuna watu ambao kidogo wanataka kubomoa, kuvunja penzi lao, au ni kama shwaini tu. Mwingine na maneno mengine akaandika Diamond kwamba na hakipiti chakula nisipokuona na nyongea mpaka sura ninavyosonona, kwamba hata chakula kinashindwa kupita. Sasa ngoja turudi nyuma kidogo. Picha mpya za Diamond nadhani umeziona, na picha ambazo zinaonyesha ana huzuni kidogo, ana huzuni kwamba anafanyaje tena. PC yake imechukuliwa na Nigeria, na anasema hata chakula kila hakipiti asipomuona mpaka sura inavyosonona, yani sura mpaka inanyong'onyea. Akaandika I say you got your mama face, yeah pretty, kwamba sura yako ni kama ya mama yako, ona lako shape da big big kula, kwamba akisema kwamba jinsi ambavyo shape lake ni big big. Mwanzoni kama mnakumbuka vizuri, Tanasha alikuwa na shape ya kawaida sana, alikuwa na shape ya kawaida mno. Alikuwa na shape ambayo kiukweli sio ambayo alionayo sasa hivi, lakini Diamond anasema ona shape lako big big da, au sio? Yani wakati Diamond anaenda kumuomba Tanasha aweze kuweza kufanya kazi pamoja, Tanasha alikataa. Ni Diamond alifuata kwa sababu alikuwa na muonekano uko fresh kabisa. Lakini Diamond akaendelea kusema tukianza kesha kujigijigi. Nikukumbushe katika nyimbo ya Gere, Tanasha anasema kwamba anapenda Diamond akiamka asubuhi inamwamsha kwa kimoko. Nadhani mnaelewa. Sasa akaandika Diamond kwamba nabakige as e oa oya, waambie wanajitesa hawa digidigi. Kwamba waambie wanajitesa. Hapa ni nani? Hapa ni kama hawa digidigi, maana yake ambao hawako kwenye ligi ya Diamond.
kama Omah Lay ni kwamba hawawezi, wanajitesa tu. Akaandika kwamba kamwe hawatoweza hii ligi ligi na penzi naongeza lizidi zidi, maana yake penzi ataliongeza lizidi maradufu liwe kubwa kama ukubwa wa bahari. Kwa hiyo ndio hayo ni maneno ya Simba. Sasa ukitafakari kwa makini unaona ni kama kuna ujumbe mzuri sana ambao unaonekana kabisa, ambapo tunaonekana the way ambavyo Diamond ni kama ameimba wimbo huu dedicated kwa Tanasha, na tunaona kwa sababu tunaona sasa hivi wanawake wengi sana wanaonekana kuongeza mshepu na vitu kama hivi, lakini sasa hivi tunaona Tanasha amekuwa ni tofauti na hapo awali, au sio? Na ameonekana kuwa so beautiful tofauti na huko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba Diamond ni kama anajaribu kurusha ndoano kwa mara nyingine. Anasema ona shepu lako lilivyo bigi bigi, au sio? Tukikesha huko tukijigijigi, means kwamba amemiss hata kidogo michezo ya usiku. Kama unavyojua Diamond muziki yake kidogo inakuwa kidogo ina vikorombwezo fulani ambavyo yeye anajaribu sasa hivi na anaulia watu, au vipi? Kwa hiyo tunaona kwa Tanasha kidogo tunaona ameonekana yuko na umbo zuri, ana umbo zuri, na umbo hili liweza kumvutia Diamond kuwa katika video vixen ya video inaanzaje, ni kitu ambacho inaonekana kabisa Diamond hii nyimbo ni dedicated kwa Tanasha. Na yeye ukiangalia she's beautiful, she's young, yani yuko good, au sio? Kwa hiyo ni tofauti na Zari, kwa sababu Zari yeye ni mkubwa kidogo kwa Tanasha, tofauti na Zari. Kwa hiyo maana yake huu wimbo ni dedicated kabisa kwa Tanasha, kwa sababu tunaona sasa hivi Diamond anapita kwenye hard time, anapita kwenye hard moment ambazo kidogo anatamani ziweze kufutika, lakini kwa bahati mbaya inashindikana kwa sababu Tanasha ameamua kutafuta mwenzi wake. Sasa itakuwaje? Je, akitaka kuwa na mahusiano na labda anataka kuwasiliana na NJ itakuwaje? Kurudiana na Tanasha na kuwaje? Kwa sababu tunaambiwa katika wanawake wote Diamond ambao ameweza kuwapata, tunaambiwa kwamba Tanasha is the best kuliko wanawake wote, yani kwa uzuri, yani ni mzuri kuliko Zari, mzuri kuliko Hamisa, yani she is beautiful. Na sasa hivi shape lake ni kubwa, kwa hiyo hapo kwa kweli tutegemee mambo mazuri sana. Diamond atafanyaje? Diamond ameanza kuimba nyimbo sasa taratibu za kumtoa nyoka pangoni kidogo ili kuweza kumweka sawa. Je, Tanasha kwa upande wake anaweza kukubaliana kuhusiana na hii issue ya kuweza kurudiana na Diamond? Kupitia ujumbe huu kuna message ambayo inaonekana kabisa inamhusu Tanasha mule mule. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment.